Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Tupo kwenye majira ya mwisho, majira ambayo kila mwanadamu lazima azitafakari njia zake, uhusiano wake na Mungu, lakini aone anaelekea wapi. Dunia ya sasa si dunia ya dini, bali ni dunia inayohitaji kuenda na imani ya Kristo aliyetuumba, aliyetuweka duniani na anayetaka tumtafute, ila sio matakwa ya dini. Kwa hiyo ninachokushauri ni mambo haya ya msingi ambao ni ujumbe wa Mungu kwa mwanadamu wa sasa, kwa Mkristo wa sasa, kwa mtumishi wa sasa, lakini kwa mtu yeyote ambaye anajiandaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaangalia Mungu anahitaji turudi kwenye misingi yake ya sheria zake, amri zake, na ili tumjue yeye ni Mungu gani tunayemtumikia. Tukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 22, tunaona amri kuu ambazo Mungu alimpa Musa, na lengo kubwa la kushika amri za Mungu kuliko kuangalia utaratibu wa dini au utaratibu wa mafundisho ni nini cha kufanya, ni kwa sababu amri zile ndo zitatengeneza uzima wa maisha yako. Amri zile ndo zitakufanya uwe hai. Amri zile ndo zitakuongoza maisha baada ya hapa, lakini pia ndo zitakufanya ufanikiwe na uwe jasiri siku ya mwisho wakati wa unyakuo unapofika. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:1 mpaka 22. Tunakuja kusoma ili tuone Mungu anataka nini. Lakini pia nataka tutasoma kitabu cha Mathayo 22:37 mpaka 40, na pia tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 12. Lakini pia tutasoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 15, na mwisho kabisa tutamalizia Mathayo 15:17 hadi 20 na Mathayo 19:16 mpaka 26. Amri kwanza, tuanze na amri kuu za Mungu ambazo kila mwanadamu asipozishika akazipuuza kwa kizazi hichi ambacho ni cha nyoka, kizazi cha zinaa na kizazi kisichoamini, ina maana ni mtu anatengeneza kaburi la maisha yake. Kuna siku moja mtu mmoja aliwahi kuendea Yesu akamwambiaje, Bwana mwema, nifanyeje ili niurithi uzima wa milele? Sasa Bwana Yesu akamwambiaje, kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja tu ambaye ni Baba. Lakini ukitaka uzima basi zishike amri. Akamwambia ni zipi? Akamtajia zile amri kuu za Mungu. Alipomalizia kutajwa yule kijana alivyoambiwa, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini akamwambia kama unataka kuwa mkamilifu, basi uza vyote ulivyo navyo unifate mimi, ndipo utakuwa mkamilifu. Lakini yule kijana alikimbia. Ni kweli amri alizishika za Mungu, lakini ukamilifu hakuhitaji. Lakini pia tuangalie Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 15. Tunaona Yesu alitoka akihubiri habari njema za Mungu, akisema ufalme wa Mungu umetimia na Mungu amekaribia, ufalme wake umekaribia, tutubu na kuiamini Injili. Na kama tunavyojua Injili ni habari njema za Mungu, lakini pia ndo njia pekee ya wokovu wa mwanadamu, yani kutenda haki na kusema kweli. Kwa hiyo basi nataka niwarejeshe kwenye misingi ambayo imepotea, na tunaangalia siku moja pia Yesu akafatwa na wanasheria na waandishi wa Kifarisayo, akaanza kumuuliza, hivi ni sheria zipi kuu kwenye amri zile za Mungu? Yesu akawatajia kwenye kitabu cha Mathayo 22:34 mpaka 40, akawaambia kwenye amri hizi zote 10, ina maana amri hizi mbili ndo zinamiliki amri zote 10. Akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na roho yako yote. Lakini pia ya pili akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini Yesu akaja akaongeza sheria moja nyingine kuu, akasema amri ya tatu ni mpendane, maana mtakuwa wanafunzi wangu, lakini pia mtapata furaha yangu pale mnapopendana. Mnapopendana ina maana hakuna kitakachowazuia na mtaweza kufanikiwa. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15:13. Sasa baada ya kutoa maelekezo mafupi hapa, nataka nikusomee na nikukumbushe na kukukumbusha tena amri hizi za Mungu. Kama haujaanza kuzishika, kwa hiyo sahau kufanikiwa.
Kama haujaanza kuzishika, sahau kubarikiwa na Bwana. Kama hujaanza kuzishika, sahau kuja kupata uzima wa milele. Kama hujaanza kuzishika, sahau kuja kuwa ni mtu ambaye unampendeza Mungu. Tofauti na hapo, unakuta utarithisha laana kizazi chako hadi kizazi cha 4 na cha 3. Na Mungu yeye mwenyewe ameapa akasema, na wabariki na kuwapenda wale wanipendao na kuzishika amri zangu, sheria zangu na hukumu zangu, lakini nawachukia na kuwahukumu na kuwaachia laana hadi kizazi cha 3 na cha 4 kwa wale watu wote wanichukiayo na kuipinga sheria yangu. Sasa amri za Mungu ni hizi, zishike rafiki yangu. Kama hujazishika, anza kupambana kuenda nazo, na hapo ndipo utaweza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Amri ya kwanza, mwabudu Bwana Mungu wako pekee aliyekutoa nchi ya utumwa Misri, usiwe na Mungu mwingine. Akiwa na maana gani? Usifanye sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote juu mbinguni au kilicho duniani au kilicho majini kwenye nchi. Hapa ina maana gani? Kuna watu wametengeneza sanamu za Yesu, sanamu za Bikira Maria, sanamu za malaika. Hizo zote ni ibada za sanamu. Ukiwa bado unaziweka, umeziweka kwenye kanisa au unazisujudia au unaziabudu, jua unatengeneza laana ambayo hutokuja kugundua. Maana kwenye kitabu cha Ufunuo 21:8 anakuambia na wale waabudu sanamu na wote ni kwenye ziwa la moto. Lakini pia pale anaendelea kusema kwamba usivisujudie wala kuvitumikia. Usivisujudie. Hizo zote sanamu. Wengine wanavaa cheni, wengine wanavaa sanamu za pete, wengine wametengeneza labda wamechonga vinyago. Hizo zote ni ibada za kishetani. Unapoacha kuziacha ukaendelea nazo, umeziweka kanisani, umeweka vitu kanisani, labda ni sanamu kanisani, unaziabudu. Ndugu, hiyo sio imani ya Kristo. Ukiviweka, siku ya mwisho ndipo utakapojua kwamba ulikuwa unaabudu miungu mingine, na hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini pale Mungu anaendelea kusema Mungu ni Mungu mwenye wivu, kwa hiyo anachukia wale wanaomfanyia mambo asiyoyapenda. Lakini amri ya pili, kwanza kabla ya amri ya pili, anasema kwamba nawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukizao, naye anawarehemu maelfu na maelfu wampendao na kuzishika amri zake. Hiyo ni amri ya kwanza, ishike rafiki yangu. Amri ya pili ni usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata atakuhesabia hatia ukilitaja jina lake bure. Kuna watu wengi wanapenda kuapa ovyo ovyo, oh sijui nini, sijui oh Mungu wangu, oh nini, na unakuta analitaja jina si jambo la msingi, analitumia kwenye mambo ya ovyo. Kuna Yesu siku moja akamwambia wanafunzi wake akasemaje, hakuna anayepaswa kuapa kwa Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa mbingu na nchi. Hakuna anayetakiwa kuapa kwa mbingu, maana ni kiti cha Mungu. Hakuna anayetakiwa kuapa kwa dunia, maana ni sehemu yake ya kuweka miguu. Na hakuna mtu anayetakiwa kuapa kwa kichwa chake, maana amesema huwezi wewe ukaufanya unywele wako hata moja kuwa mweupe au mweusi. Kwa hiyo anataka usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Lakini cha tatu, ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Sasa watu wengi leo, yani hata kutoa wiki moja, yani mara moja kwa wiki, kusema kwenda kwenye kusanyiko, kwenye madhabahu, kwenda kumtumikia Mungu, kwenda kuomba, kwenda kusali, watu sasa hivi wameshaacha kwa sababu wanaona labda wana mitandao, kwa sababu wanaona wanakaa nyumbani, hawana muda tena na Mungu. Lakini maandiko yanasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Sasa mimi nakuasa, anza kumtafuta Mungu, anza kubadilika, acha utaratibu ambao unaujua wewe. Fata kujua maandiko yanasemaje, fata kuelewa maandiko yanasemaje, ili siku za mwisho zinakaribia, usije ukaachwa na kuteketea. Wengi wameshika misingi ya imani ya dini, wengi wameshika imani zao, wengine wamedanganywa mitandaoni. Kwa hiyo wanaenda jinsi wanavyojua, hawana muda wa kusoma neno, hawana muda wa kutafakari neno, hawana muda wa kujua misingi ya neno la Mungu linasemaje. Lakini anza kubadilika, kwa sababu anasema ishike ile siku ya Sabato. Ina maana kama umefanya kazi siku 6, siku ya 7 Unatakiwa kwenda kusali. Kuna wengine unakuta labda unasali Jumapili, wengine Jumamosi, haijalishi, lakini siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ile ambayo umeipanga, nenda ukamtumikie Mungu, nenda ukamwombe Mungu, nenda ukamtukuze Mungu. Kwa nini anasema hivyo? Anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao, binti yako, mtumwa wako, mnyama wako, mgeni wako, mtumwa wako, hata mgeni yule aliyekuja kwako. Kwa nini? Kwa sababu na mtumwa anahitaji kupumzika, kwa sababu anasema na wewe ulikuwa mtumwa kwenye nchi ya Misri. Lakini pia Mungu na yeye alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Sasa ngoja nikwambie, unashindwa nini? Siku ya kwanza Jumatatu mpaka Jumamosi unafanya kazi zako zote, alafu siku ya Jumapili unaenda unamwabudu Mungu. Ukitoka kumwabudu Mungu unakaa nyumbani, labda una watoto unawafundisha Biblia, wewe unasoma Biblia, unatafakari neno la Mungu, unamwimbia Mungu, unamtukuza. Kumbuka ni Mungu anayehitaji kutukuzwa. Wanadamu hatuna muda na Mungu aliyetuumba, tuna muda na vitu vya dunia ambavyo vitaharibika. Ndio maana Yesu akasemaje, tusitendee kazi chakula kinachoharibika. Lakini akasema hatuwezi tukamtumikia Mungu na mali. Anakwambiaje, tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, alafu haya mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo tunapobadilika tukarudi kwenye misingi ya Mungu, ndipo tutakuwa salama. Lakini tukiacha misingi ya Mungu, ina maana tutakuja kuangamia. Lakini amri ya nne ni waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbe tusipowaheshimu baba na mama, kwanza hatutoishi muda mrefu, lakini hatutofanikiwa. Lakini tukiwaheshimu baba na mama, tutaishi muda mrefu na tutafanikiwa. Lakini sita ni usiue, tano usiue, sita usizini, saba usiibe, nane usishuhudie jirani yako uongo. Lakini amri ya tisa usitamani mke wa jirani yako. Lakini 10 usitamani mali ya mtu mwingine, awe ni mtumwa, awe ni mjakazi, awe ni ng'ombe, punda, fedha, duka, biashara, kazi, huduma, chochote kile ambacho ni cha jirani yako usikitamani. Maana Bwana ni Mungu mwenye wivu, anayewapatiliza watu maovu ya baba zao, kizazi cha 3 hadi cha 4. Kwa tunapoenenda katika misingi ya kumpendeza Mungu, rafiki yangu, mimi nakupa uhakika Mungu atatenda jambo, Mungu atakuimarisha, Mungu atakufanikisha, Mungu atakufanya mtu mkuu, Mungu atakubariki na kuinua. Mimi nakuombea kwa Mungu akupe roho ya kumpenda, roho ya kumcha Mungu, akupe roho saba za Mungu kama alizosema kwenye kitabu cha Isaya 11:1 na 2, ili uzidi kumpendeza Mungu na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Na kuombea baraka kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom.